Studio za msanii wa muziki wa Kitanzania Elias Barnaba Inyasi maarufu kama Barnaba Classic zimeteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo Juni 1 mwaka 2026 katika maeneo ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Barnaba amechapisha video zilizoonyesha tukio hilo la ajali ya moto kisha akaweka ujumbe usemao: Uchungu mkubwa sana, uchungu mkubwa sana ninaopata kutoa taarifa kwamba studio zangu za High Table Sound Entertainment Company Limited pamoja na High Table Film zimeungua moto usiku huu ulioanza saa 2:30. Nilitoka kwenye show yangu ya Malkia wa Nguvu Arusha, na baada ya kufika nilipita ofisini kwangu na kusalimia, kisha nikaenda nyumbani kwa takriban dakika 15. Nikiwa huko ndipo nilipopigiwa simu kuwa kuna moto unawaka. Mungu wangu wa mbinguni, nashukuru kwa hili. Naamini unanipitisha kwenye njia sahihi daima. Nimetoka kufanya renovation wiki 2 zilizopita kwa gharama kubwa, na muziki ndio kazi yangu. Sehemu hii inategemewa na vijana wengi, moyo wangu unaumia. Nimelia sana kwa uchungu na nimepoteza nguvu kabisa. Nasikitika kusema HQ yetu imekuwa majivu. Asante Mungu kwa baraka zote ambazo nimezipokea na nitaanza upya. Najua kazi yetu ni ngumu, lakini maisha yanatufundisha na nimepokea hili kama funzo. Sasa Barnaba baada ya kutoa taarifa hiyo, vyombo mbalimbali vya habari vimemuhoji na mojawapo ni Millard Ayo kupitia Video Vidox, ambapo Barnaba amethibitisha tukio hilo na kusema kwamba moto uliozuka majira ya saa 2:30 usiku ikiwa ni muda mfupi toka alipopita kusalimia na alipotoka kwenye show yake ya Malkia wa Nguvu umepata yani Barnaba yeye amepata hasara zaidi ya milioni 100. Barnaba amesema kwamba hasara ya haraka haraka inaweza kufika milioni 100 au zaidi. Moto ulianza saa 2:30 mpaka kuuzima ilikuwa saa 4:40 usiku. Chanzo ni shoti ya umeme. Nilifika moto ushapamba pakubwa, hatukufanikiwa kuokoa chochote, Barnaba alisema.